Nyie ndo wasemaji wakuu wa timu. Tukianza na msemaji wa Yanga, unaongelea vipi swala la mechi kuzuiliwa?
Mwandishi, navyokuambia wachezaji tangu mechi yailishwe hawajalala, leo siku ya tatu. Hazizikii, Hamisa apiga simu, haizi anakata, aleka kindege mpaka tuwavue nguo hao wekundu wa macho ya bangi. Wachezaji wamegoma kushuka kwenye basi, wanataka mechi na hawa pilipili za Kihindi maa zenyewe sio kali mpaka zitafunwe. Kwa hiyo tunataka mechi na wao. Yaani mnazila kisa mazoezi, nyie wajawazito kwamba mnataka kuongeza njia.
Kwa hiyo kumbe ni wanafanya tu ujanja ujanja kuwakimbia.
Wanatujua hao, tungewadhalilisha, tungewapiga kuanzia 12 kuendelea. Na jana wangejichanganya au tungewafunga mwaka mmoja na miezi miwili. Nyie mnakuja kufanya mazoezi na mbuzi, sivyo mngekuja na kondoo tukasema mnakomaza vichwa.
Unataka kusema walienda kwa ajili ya kufanya yao?
Mlengo yupo, muulizeni. Sisi tunataka kipenga kilie, tutachezea hata baharini.
Wewe kama msemaji wa Simba, unaongelea vipi swala la kususia mechi?
Kwanza kabisa hatujasusa. Naomba swala lieleweke.
Mmesusa kawaida wajawazito.
Wakati unaongea sikukuingilia. Kwanza kabisa naomba niwaondolee hofu mashabiki, na pia tunaondolea hofu utopolo na kuwakumbusha kwamba hata mkitufata nyumbani hatuchezi. Za ndani ni kwamba mganga wao kashawaambia wasipocheza na sisi hawavuki tena. Yaani hata wakipewa kombe la kuvuka mto hawavuki. Tumeenda uwanjani sasa, ngojeni wametuzuia hawa uwanjani. Lakini acha niwaambie za ndani zilikuwaje. Wametuzuia lakini nje ya uwanja unanuka udi. Kumbe ndani kwa kuna vitu vinaendelea. Sasa bwana, wakati uongozi unaendelea kusolve, mimi nilikuwa nyuma ya gari. Sio manielewa. Kwa mbali nikaona mtu kapita na nazi. Niliona kichwa tu kama sio Mzize yule ni Max. Alipita kama kipanga, kaingia ndani chap. Ndio nikajiongeza nikasema hawa watuzuia tusiingie kwa sababu kuna watu wanapikwa. Mlinzi azuia anatambi mdomoni, ina maana kaharakishwa kufuturu watu waendelee na shughuli yao.
Ina maana Yanga walifika kabla yenu.
Unauliza wajinyoosha. Sisi tutaendelea na mechi zingine, ila kucheza na Yanga watuchukue watuweke wiki nzima sehemu moja, kambi tofauti, tunaonana pale kwa pale. Tunasimamiwa mazoezi na wanajeshi, hakuna kujikuna kuchezesha ilizi. Siku ya mechi watangulia wanajeshi siku moja kabla, yaani kesho mechi wanasimamia uwanja kwanza, uone bila kuvunja nazi utampiga nani mwaka mmoja na miezi miwili. Yanga kila mchezaji na mganga wake. Siku moja kabla ya mechi au mbili hakuna mchezaji ambaye utamkuta da. Wengine wote utawakuta mikoani huko, na wengine wako wana waganga paka wa Kihindi. Kuna beki mmoja mganga wake wa Kihindi, simtaji jina huyo. Kapewa jini, ukimkaribia tu unawashwa macho. Hebu msake nitoe siri za watu.
Hutoe siri gani wewe? Mbona nyie kuna mchezaji mmoja kampa mimba mganga? Yaani nyie mnazunguka na laana.
Mbona nyie winga wenu mmoja na kifadulo, mwezi wa 6 mnamuuza nawaambia.
Nana kifadulo.
Hebu zimeni kamera, wamesha panic.
Kamuulize dokta wake huko, mimi dokta wake unawazimu wewe.
Nyie mnawashwa muda, tunaona tu mnawashwawashwa, mnapita mbele yetu mnawashwawashwa. Tutawashona nawaambia.
Mna kishoneo.